Haleluya. Ningependa leo nikufundishe ile dhambi mbili ambazo ni kizuizi kikubwa cha watu wengi kwenda mbinguni. In short ni kwamba ni dhambi ambazo hazisamehewi. Okay? Na hizi dhambi mbili, ya kwanza kabisa ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa nitakusomea maandiko kwanza, alafu nitakwambia maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini. Ukisoma Mathayo 12 kuanzia mstari wa 31, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Lazima uelewe kitu kimoja, kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini? Cha kwanza, ili umkufuru Roho Mtakatifu ni lazima uwe tayari unauelewa na huyu Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa. Kwenye Waebrania walikuja kusema vizuri zaidi. Ngoja nikuonyeshe maana yake nini. Kwa mfano, huwezi ukasema mkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu umepita sehemu labda wananena kwa lugha ukacheka, ukiwa huna maarifa. Yaani ukiwa huyu Roho Mtakatifu bado hata umjui. Kwanza uelewi hata kama ile ni karama ya Roho Mtakatifu, okay? Hujui kabisa. Ukashangaa hata watu wanafanya kitu gani? Maana yake umefanya bila kujua ni Roho Mtakatifu, okay? Bila kujua ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Yeyote anayemkufuru Roho Mtakatifu ni yule ambaye anaelewa hizi ofisi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hao mara nyingi ni watumishi. Ni wewe ambaye umeshafundishwa unamjua Roho Mtakatifu. Kila siku unafundishwa, unasikia kuhusu Roho Mtakatifu. Upo kwenye madhabahu kwa mfano kama hii, unafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu na unaona anachokifanya. Na kuna namna umepata neema pia ya kutembea. Okay, unaweza ukawa unajiuliza hii maana yake nini? Ngoja nikuonyeshe Waebrania 6 inaelezea maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa, hii ni Waebrania 6:4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Sasa hapa unatakiwa uelewe kitu kimoja. Hawa ambao wanametajwa hapa, ambao hawawezi wakasamehewa hata wakitubu, ndo waliomkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu ipi? Cha kwanza walipewa nuru, maana yake walifunuliwa wakawa na maarifa kuhusu Roho wa Mungu. Alafu cha pili wakaonja kipawa cha mbinguni, wakatembea kwenye karama, wakaombea watu, wakaponya watu, wakahubiri, wakafanya, wakatoa unabii, wakafanya kila kitu. Okay? Alafu inaendelea nasema nini? Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Wakawa wanamsikia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawa anawaelekeza, fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki, okay? Na kulionja neno zuri la Mungu, yes, na nguvu za zamani zijazo. So these guys wametembea mpaka kwenye nguvu za Roho wa Mungu. Wamefanya mambo makubwa. Sasa hawa wakianguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. By the way, in short ni hivi, mtu wa namna hiyo akianguka, kuinuka sio kitu kirahisi. Umeona mtandaoni, mtu alikuwa mwinjilisti kabisa, amezunguka taifa zima hili, adui amemharibu, anaanza kudanganya watu. Hiyo ndo kufuru ya Roho Mtakatifu. Huko ndo kumkufuru nani? Roho Mtakatifu. Shetani asije, unajua hata mimi mwanzoni nataka kuokoka, eti inakuja wazo, au siwezi kusamehewa kwa sababu nimemkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu si nimeanza kufundishwa sasa nimeanza kujua kunena kwa lugha na mimi nilikuwa hayo mambo si support, sijui nini. Usiingie hivyo my friend. Kama hujawahi kutembea, kama wewe Roho Mtakatifu wala humjui kabisa, wewe hujamkufuru. Okay? Hawa ambao mfano kama sisi, hey my friend. Mungu atusaidie.
Umenielewa? Yani kumkuru Roho Mtakatifu ni pale ambapo ulikuwa na huduma, umemwombea mtu, umefanya hiki, umefanya vitu vingi, Mungu anakuonyesha vitu, alafu ghafla unakuja kuambia watu kwanza Mungu hayupo, Ukristo ni uongo tu. Okay? Hiyo ni dhambi ya kwanza. Kama ni mgeni hakikisha umesubscribe hapa ili vipindi kama hivi usivikose. Sawa, eh? Bonyeza hilo neno subscribe hapo, alafu hakikisha una turn on notification. Video ikiingia tu utaonyeshwa kwenye simu yako na utajifunza. Lakini pia itatusaidia sisi, wewe utakuwa mwinjilishaji pia, kwa sababu ukisubscribe maana yake unasababisha video ziende viral zaidi, ziende kwa watu wengi zaidi. Amen. Dhambi ya pili inaitwa kutokusamehe. Hii ya kutokusamehe, by the way, hivi unajua watu wengi sana wanasali, wanaomba, okay, wanafunga, kanisani hawakosi, wanafanya kila kitu, lakini sehemu moja tu ambao wamenaswa ni kutokusamehe. Maana yake huyu ni nini? Yaani anachokifanya bado hajakijua. Bado hajakijua. Kwa sababu hata unapopiga magoti kuomba, kama hujasamehe, Mungu hawezi kukusamehe. Kwa nini dhambi huwezi ukasamehewa? Kwa sababu gani? Mpaka umesamehe ndipo Mungu atakusamehe. Kwa hiyo kama hujasamehe, maana yake Mungu hawezi kukusamehe. Sijui unanielewa mpaka hapo. Ndio maana nakwambia hii ni dhambi ambayo huwezi kusamehewa na Mungu mpaka umesamehe. So kama utaendelea kutokusamehe, unakaa unaangalia vigezo vya kimwili. Alinifanyia kitu kikubwa sana, alinifanyia hiki, alinifanyia hiki. Okay, rudi msalabani, Yesu alifanyiwa nini? Na Roho Mtakatifu, na leo asubuhi wakati natafakari, Roho wa Mungu akawa ananifundisha kwamba mtu yoyote ambaye ameshindwa kusamehe ni mtu ambaye amekataa kazi ya msalaba. Mtu yoyote ambaye amekataa kusamehe ni mtu aliyekataa kile ambacho Yesu alifanya msalabani. In short, ni mtu aliyekataa wokovu. Kwa sababu wokovu umejengwa kwenye misingi ya rehema. Wokovu umejengwa kwenye misingi ya msamaha. Yesu akasema, wasamehe maana hawajui walitendalo. Nataka nikwambie, yoyote ambaye yupo kinyume na kusamehe, anasema huu amefanya hiki, amenifanyia kitu kikubwa, anatafuta sababu. Nishawaambia kuna vitu huwezi ukapokea kwa Mungu kama ni mtu wa kujitetea. Na niliwahi kuambia kujitetea ni kiburi mbele za Mungu. Okay, kuna mtu anauliza hilo andiko liko wapi? Okay, hili hapa. Naomba tuanze na Mathayo 6:14 hadi 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Maana yake, ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye amerundika dhambi kama mtu asiyesamehe. Yaani kama kuna mtu hujamsamehe, nataka nikwambie dhambi zako zote zimejirundika. Na hii ndo dhambi ambayo itazuia watu wengi sana wasiende mbinguni. Uchungu, hasira, chuki. Ah, alinibaka. I'm telling you, hata aliwe alikufanyeje? Hata kama alikuua ukafufuka. Kusamehe ni lazima. Yaani andiko likishasema limemaliza, my friend. Usifikiri utajitetea siku ya mwisho, lakini mimi alinifanyia kitu kikubwa sana. Utaulizwa hivi, alikufanyia zaidi ya kile alichofanywa Yesu? You know, Yesu hakuwahi kutenda dhambi. Hakuwahi kusema umbea. Hakuwahi kutukana mtu. Hakuwahi kufanya chochote kibaya. Hebu imagine wewe na dhambi zako zote hizo. Sawa eh? Umefanywa hicho kitu ulichofanywa. Alafu umembeba huyo mtu. Alafu kuna wengine hivyo vitu walishawahi kuvifanya kwa watu. Lakini yeye baada ya kufanyiwa hataki kusamehe. Haya, amekuibia milioni 100. Wewe si ulikuwa unaiba 500, hujawahi kuiba 2000. Wizi ni ule ule. Dhambi ni ile ile uliyofanya. Lakini unakuja wewe unaanza kuangalia ni kubwa sana, nifanye nini? Sio ukubwa. Dhambi ni hiyo hiyo.
Mtu huyu huyu ambaye alikuwa anatembea na wake za watu, mke wake kaibiwa, yule mtu kamchukia, kambeba mpaka leo. Ndo sisi, ndo maana nataka nikwambie, kama umewahi kufanya dhambi, una haki ya kusamehe yoyote atakayekutendea dhambi. Kama hujawahi kufanya dhambi tutakuelewa. Hebu angalia, Yesu hakuwahi kufanya dhambi na bado alisamehe. Jiangalie wewe umefanya dhambi ngapi, alafu umekataa msamaha wa Mungu kwa kutokusamehe mtu. Sisi tumefanya dhambi ngapi? Angalia haki ya Kristo ilivyokuwa kuu, na bado alimtundika msalabani, wakampigilia misumari, na bado hawakumaliza wakamchoma mkuki, na bado akiwa njiani, kumbuka alitundikwa uchi. Hey. Akiwa njiani anapigwa makofi, makonde, wanamfanyia michezo ya kila aina. Huwezi ukasamehewa na Mungu kama hujasamehe. Yoyote ambaye hajasamehe ni mtu aliyerundika dhambi kuliko mtu yoyote. Yaani kajamaa ambako kila baada ya mwezi kanatenda dhambi fulani. Umenielewa? Katasamehewa, lakini sio wewe ambaye hujasamehe. Haijalishi unaenda kanisani. Tunao wengi sana makanisani hawa. Anasali, anafanya kila kitu, lakini ana uchungu na mtu fulani. Alinizalisha akaniacha. Okay, ni kitu kibaya kwa kweli. Pole. Lakini maandiko yanasema nini? Kama hautamsamehe huyo mtu, Mungu hatakusamehe. Najua kuna watu mnapenda sana kusema hujui tu alichonifanya, hujawahi kupitia. Haihitaji mimi, usiniweke mimi. Mimi sio reference, mimi sio kipimo cha wewe kusamehe. Sio mimi. Mimi ni mwanadamu. Kipimo cha wewe kusamehe ni neno la Mungu. Usianze kujipima na mtu. Ni sawa na watu ambao wanaona kiongozi wako labda anatenda dhambi na wewe unafanya dhambi. Hilo ni tatizo lako. Usifikiri ndo siku ya mwisho utasema nilimuona anafanya na mimi nikaona anafanya. No, kipimo chako ni neno la Mungu. Sema haleluya. Kipimo chako ni neno la Mungu. By the way, namshukuru Mungu amenipa neema. Sina mtu niliyemchukia. Sina. Nashukuru Mungu. Neema ya Mungu imenisaidia. Rehema zake zimenisaidia mpaka hapa. Lakini nakuombea wewe ambaye rehema ya Mungu ifunuliwe juu yako. Neema ya Mungu ifunuliwe juu yako. Na hii ni ipi? Ni neema ambayo bila hiyo sisi hatuwezi chochote. Ukisoma Mathayo 5:7, heri wenye rehema maana hao watapata rehema. So ili upate rehema unahitaji kuwa mwenye rehema. The more unasamehe watu ndivyo ambavyo Mungu atakusamehe zaidi. In short, ni ngumu sana kuingia mbinguni bila rehema za Mungu, na haiwezekani. Bila rehema za Mungu hatuwezi tukaingia mbinguni. Bila neema ya Mungu hatuwezi tukaingia mbinguni. Hivyo ndio vitu viwili vikubwa ambavyo vitatusaidia, ambavyo ndani yake kuna upendo wa Mungu. Hivi vitu ndivyo ambavyo vitatusaidia tuingie mbinguni. Sasa kuna watu wameshaikataa rehema ya Mungu kwa kukataa kuwarehemu watu. Wamekataa rehema za Mungu kwa kukataa kuwasamehe watu. Maana yake nini? Wameikataa mbingu. Wanaenda kanisani ndio, wanasali kila siku, lakini wana uchungu. Alinivunjia ndoa, alinipakazia maneno, alifanya nini, alifanya nini. Okay, hayo yote Yesu aliyapitia na hakuwa na dhambi. Wewe na mimi tunatenda dhambi karibu kila siku, alafu tunajiona wenye haki sana. Na wengine shida iko wapi? Mnasubiri eti watu waje waombe msamaha ndo muwasamehe. Maandiko yamesema wasamehe, sio mpaka waje wakusamehe, wasamehe. Sio mpaka waje wapige magoti. Kuna watu wanataka kuja kupigiwa magoti ndo wasamehe. Yaani kuna wenzao wanafanyaga makosa, wanakutendea, wanakupiga tukio na hawaoni hata kama ni tukio. Utawasubiria mpaka mwaka upi? Yaani mtu ndo akusababisha uende motoni? Hapana. Yaani mtu ndo akusababisha upishane na Yesu? Hapana. Kwa nini unamsubiria? Msamehe. Ukimaliza kumsamehe ndani yako utaona unaanza kuwa mwepesi. Kuna magonjwa watu wanayo kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna magonjwa watu wanayo kwa sababu ya kutokusamehe. Na hiki ni kizuizi kikubwa cha watu wengi sana.
Mfano, unajua kutokusamehe kinachofanya ni nini? Huwa kinatengeneza dhambi kwanza inazidi kuwa accumulated. Maana yake roho yako, kwa sababu roho, sumu ya roho ni dhambi. Roho yako inaanza kufunikwa na dhambi. Umenielewa? Na the more unaendelea kuishi kwa kutokusamehe, ndivyo ambavyo utaanza kuona Mungu anaanza kuwa, unaanza kuwa mkiwa, unaanza kuwa mkame. Kwa sababu roho yako ambayo ilitakiwa ndio ikutawale haiwezi kukutawala tena, kwa sababu umeshaidhoofisha kwa dhambi. Kwa sababu unafanya dhambi wala upokei msamaha kwa sababu hujasamehe. Mara nyingi unajikuta sasa, kwa sababu roho imeshaelemewa, linakuwa lango la adui. Nguvu za kiroho unakuwa huna tena, kwa sababu roho yako imeshaelemewa. Adui ndo anaanza kutumia hiyo kama fursa. Wengi ambao hawajasamehewa wanasumbuliwa na magonjwa, uchumi wao umeyumba, mambo yao hayaendi, kwa sababu roho tayari imeshafunikwa na dhambi, haina nguvu tena. Maanake kwenye ulimwengu wa roho, roho yako haina nguvu, na mambo yote yanaanzia rohoni. Roho yako ikishashambuliwa na dhambi, maana yake haiwezi kustahimili tena. Tatizo ni kwamba roho hii lazi, mwili haufai kitu. The problem, roho ambayo iko lazi kukusaidia kufanya yale ya Mungu, umeshaizima kwa dhambi. Kilichobaki ni mwili ambao haifai kitu. Maana yake ni nini? Hautafaa katika lolote, mambo yako yatakataa. Ninakuomba, kama una ugomvi na mtu siku ya leo, samehe hiyo pressure, hilo tatizo la moyo, madonda ya tumbo, miguu kuwaka moto. Hawa watu wanaosema miguu kuwaka moto, kuwaka moto, wengi wao ni adui amefunga hatua zao kupitia kutokusamehe. Naomba nikuongoze sala hii fupi ambayo itakusaidia. Najua tuko kiukweli, tuko katika tuko dunia inaelekea mwisho. Okay, na sikutishi, nataka tu ujue pia. Na nitakuongoza sala hii ya toba. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha. Ninaomba toba na msamaha. Nimejua mimi dhambi zangu na niko mbele zako. Moyo wangu nauleta kwako. Uchuuze e Bwana. Tazama uovu ulio ndani yake, nami nipate rehema mbele zako. Ninatubu siku ya leo. Nimeuziwa, nimetukanwa, nimekasirishwa, nimeibiwa, nimezalilishwa. Lakini haya yote Bwana uliyabeba, sawasawa na ile Isaya 53:3. Hivyo e Bwana, kwa neema yako ninaomba unirehemu. Ninageuka siku ya leo. Ninakukiri Yesu kuwa wewe ni Bwana tena, maana niliishi katika dhambi ya kutokusamehe. Ninaamua kusamehe siku ya leo kama wewe Kristo ulivyosamehe. E Bwana, nisaidie. Ninaamini moyoni mwangu kuwa ulikufa na kufufuka, nawe ukatupa msamaha, nami imenipasa kusamehe. Kwa neema ile ile ya msalaba, ninaomba e Bwana, nisaidie kutokusamehe kwangu. Ninakataa kutokusamehe kuanzia leo. Ninaachilia watu niliowabeba kwenye moyo. Ninaachilia matukio niliyoyabeba kwenye moyo, wale waliokufa na walio wazima. Bwana, ninawaachilia. Damu yako inisaidie sasa. Damu yako ipite kwenye moyo wangu. Imwachilie huyu baba, imwachilie huyu mama. Ni kweli walinidhulumu, ni kweli walinidanganya, lakini nimeamua kuwasamehe. Nimeamua kuwasamehe. Damu yako inene msamaha. Damu yako inene msamaha ndani yangu. Ninaukiri kazi ya msalaba katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Amen. Mungu akubariki sana. Share kwa watu wengi zaidi na watabarikiwa, na wewe pia utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Moja ya kitu ambacho kila Mkristo ameagizwa kufanya ni